Sehemu ya 6 ya riwaya inayokwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo, tunaianza kama ifuatavyo. Riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kwa nambari za WhatsApp ni 0743217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tafadhali karibu tuongozane sasa, tuende sambamba katika sehemu ya 6 ya riwaya hii. Zedi Wimba alifuata kisu chake na kukiokota, kisha haraka akakimbia na kuelekea kwenye nyumba ambayo walikuwemo vijana ambao walikuwa wakimuunga mkono. Alifika na kugonga mlango mara tatu na kutulia. Mlango ulifunguliwa. Kamanda, vipi? Jamaa aliyefungua mlango aliuliza baada ya kumwona Zedi akiwa ni mwenye haraka. Waamshe wenzako wote na mjiandae, tunatoka ndani ya hii kambi. Waamshe bila kelele na mnisubiri nyuma ya nyumba hii, Zedi alisema, na bila kungojea aliondoka na kuelekea kwenye nyumba aliyokuwa akiishi. Alihitaji kuchukua vitu vya muhimu. Dakika chache baadaye alikuwa akitoka na kibegi mgongoni. Alielekea kwenye hema alilokuwa akilala Credo. Alipofika aliita kwa sauti ndogo mara tatu na bila kuchelewa Credo alitoka akiwa na bunduki mkononi mwake. Wale jamaa kwenye ile bweni wanataka kutuua ili waondoke kwenda kwa Ponyo. Chagua upande wa kufuata sasa hivi, Zedi alimwambia. Wako wapi wale wengine? Credo aliuliza huku akionekana kutokuelewa. Nimewaagiza wakae sehemu salama, Zedi alimjibu. Twende zetu, nimechoka kuwa mtumwa, Credo alisema huku akianza kupiga hatua bila kusubiri neno lingine kutoka kwa Zedi. Safari ilianza kuelekea kwenye bweni ambalo wapiganaji waliokataa utumwa walikuwa wamekaa. Kuna yeyote amebaki huko ndani? Zedi aliwauliza punde baada ya kuwafikia. Hapana, ni sisi tu, walijibu. Mbona mpo wachache tofauti na awali? Wengine walienda kujiunga na kikosi cha Donga, jamaa mmoja alijibu. Kabla hatujaendelea na mambo mengine, naombeni niwaulize, mpo tayari kunifuata au niwaachie mwende kwa Donga? Zedi aliwauliza. Mmoja kati yao alisogea mbele akiwa na silaha yake. Aliwatazama wenzake kisha akarudi kumtizama Zedi na kumjibu swali lake. Sisi tuliobaki tumeamua kwa dhati kuachana na unyama wa kuwa wenzetu wasio na hatia kwa manufaa ya watu wengine. Lakini hakuna ambaye yupo hapa kurejea kwa Ponyo. Hatupo tayari, jamaa alisema kwa uhakika kabisa, na wenzake walikubaliana naye. Idadi yao haikuzidi watu 15. Zedi alishusha pumzi nyingi na kumtizama Credo ambaye alikuwa pembeni yake, kisha alimpa ishara fulani, ishara ambayo ilieleweka na kilichofuata ni utekelezaji. Tunaenda upande wa mashariki mwa hii kambi, tutaweka kituo chetu hapo na kusubiri maelekezo zaidi, Credo aliwaambia wenzake, kisha alianza kupiga hatua kuelekea sehemu ambayo walitakiwa kwenda. Kuweni makini sana jamani, Zedi aliwaambia wakati akiwatazama wakipotea kwenye upeo wa macho yake. Alipobaki peke yake aligeuka na kutazama kulikokuwa na bweni la vijana waliokuwa wameamua kurejea kwa Ponyo. Alitikisa kichwa chake kwa masikitiko. Afrika inaangamizwa na Waafrika wenzao. Hakuna namna ya kuweza kuwakomboa Afrika. Pengine tulilaaniwa bila sisi wenyewe kujua, alijisemea huku akipiga hatua kuelekea ilipokuwa karakana ya magari. Alitaka kwenda kuchukua gari ambalo lingeweza kuwasaidia kuondoka kwenye kambi na kuelekea kambi ya walinda amani iliyokuwa umbali wa kilomita 15. Alikuwa akikimbia na nusu kutembea, huku bastola ikiwa mgongoni na begi lake likiwa mgongoni. Umakini ulikuwa ni sehemu muhimu kwake hadi alipofanikiwa kuingia kwenye karakana. Alihakikisha usalama kabla ya kupanda kwenye gari alilokuwa amelikusudia. Alishusha begi lake na kutoa ufunguo, kisha alipiga hatua na kulifuata gari aliloona litatosha kuwabeba vijana wote waliokuwa wakimsubiri nje ya kambi. Alifungua mlango na kuingia ndani ya gari, kisha aliingiza ufunguo kwenye tundu lake. Kabla hajaliwasha, alisikia vishindo vya mtu akikimbia kufuata uelekeo wa karakana. Aliyemtambua mtu yule, Donga. Zedi alijikuta akiongea huku akimtizama namna alivyokuwa akihangaika kumuamsha Kobo ambaye alikuwa hawezi kumsikia.
Umauti ukiwa umemkuta. Kitendo cha Donga kumkuta mwenzake ameshauawa kilimshitua. Hakutaka kuendelea kubaki pale. Haraka alikimbia na kurejea ndani ya bweni. Ungeendelea kukaa, ningeshuka na kukupa haki yako. Hakuna kuoneana huruma sasa hivi, Zedi aliwaza huku akiwasha gari na bila kusubiri aliliondoa kwa kasi kuelekea getini. Alitarajiwa kuzuia ama kusimamishwa na vijana waliokuwa wakilinda upande wa kuingilia, lakini hata yule aliyekuwa kwenye kidungu kilichokuwa getini hakuwepo. Wote walishaenda kujiunga na Donga. Endeleeni kuuana, pengine Kongo ni nchi ya shetani, kila baya lipo Kongo, aliwaza huku akivunja kiunzi kilichokuwa getini kwa kupitisha gari bila kusimama. Wakati huo huo alianza kusikia kelele nyingi nyuma yake, na alipotizama kwa kutumia side mirror aliona kikundi kikubwa cha vijana wakikimbia kuelekea getini. Kumekucha, aliwaza huku akiongeza mwendo. Mita chache mbele aliona mtu mmoja akisimama barabarani na kupunga mkono. Alimtambua. Haraka ndugu zangu, alipaza sauti huku akisimamisha gari kwa kushika breki na kusababisha vumbi kutimka. Credo alikuwa wa kwanza kuingia ndani ya gari na kukaa upande wa kushoto mwa dereva. Wengine walipanda upande wa nyuma wa gari kisha walipiga bodi kwa nguvu ili kuruhusu gari iondolewe. Kwa ubovu wa barabara, sidhani kama tutafika mbali kabla ya hawa jamaa hawajatufikia. Nenda na wenzako, hakikisha unajisalimisha kwenye kambi ya walinda amani, Zedi alisema huku akivaa begi mgongoni na kuchukua bastola yake akiwa anajiandaa kushuka. Ah, vipi kuhusu usalama wako? Credo aliuliza huku akiharakisha kusogea kwenye kiti cha dereva. Usijali kuhusu mimi, nitawafuateni nikisha wadhibiti hawa mabwege wasizuie hili gari, Zedi alijibu huku akitoa chini baada ya kuruka. Kamata hii inaweza kuwa msaada kwako kuliko hiyo bastola, Credo alimwambia huku akimrushia bunduki aina ya AK-47. Walinde wenzako, ngoja ni wapotezee muda hawa, Zedi alisema huku akikimbia kuingia kwenye kichaka kilichokuwa pembezoni mwa barabara. Gari iliondolewa kwa kasi huku wapiganaji wengine wakiwa hawaelewi kwa nini kiongozi na mwalimu wao aliamua kubaki. Zedi Wimba baada ya kufanikiwa kujificha kwenye kichaka kilichokuwa pembezoni mwa barabara, aliweza kuliona kundi la wapiganaji wengi wakikimbia barabarani huku wakipiga kelele za ushindi. Wengine walirusha risasi hewani huku wakihimizana kuliwahi gari kabla halijafika kwenye lami ambapo wasingeliweza kulipata. Zedi hakutaka wale wapuuzi walifikia lile gari ambalo halikuwa na kasi kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu. Ililazimisha dereva kutembea mwendo wa kawaida kwa usalama wake na wenzake aliowabeba. Aliamua kupiga risasi kuwaelekea na kufanikiwa kupunguza watu wawili walioenda chini bila kupenda. Wengine waliposikia mlio wa risasi walisambaratika hovyo huku wakiacha kupiga kelele, na kila mmoja aliamua kuokoa uhai wake kwanza kabla ya kujua kilichotokea. Wengine wawili walikimbia hadi pale alipokuwa amejificha Zedi Wimba. Bila kujua walienda kulala karibu kabisa na miguu yake, wakiwa hawajui walikuwa kwenye kinywa cha mamba mwenye njaa. Kwa kuwa alikuwa anahitaji kulihami lile eneo na wale jamaa waligeuka kikwazo, aliamua kufanya ambacho aliona ni sahihi kwa wakati huo. Aliweka pembeni bunduki yake na kuvuta kisu chake, kisha kwa kasi alichomoka nyuma ya mti na kuwavamia kwa mtindo wa suku ambao ulikuwa ni mtindo uliotumiwa na makomando wakati wa vita ya kutumia silaha aina ya kisu. Alianza kuruka kama mtu ambaye ametambaliwa na siafu, na kila alipotua chini alikuwa anatua na pigo la kisu mgongoni mwa wale jamaa. Dakika moja ilitosha kuwatotesha kwa majeraha makubwa migongoni mwao. Hakuna ambaye alielewa kilichomkuta zaidi ya kuishia kuomboleza kilio cha maumivu bila msaada. This is how we do, Zedi aliongea huku akiokota bunduki yake na kuhamia kwenye maficho mapya. Pale alipokuwa amejificha aliweza kuzisikia sauti za wapiganaji wakijadiliana jambo, lakini kwa sababu ya umbali hakuweza kusikia walichokuwa wakijadili. Hatupoi, hatuboi, Zedi alijisemea huku akifyatua kilinda usalama cha bunduki yake, kisha alisimama na kufyatua risasi moja kuelekea kule aliposikia sauti zikitokea. Alijua baada ya kufyatua risasi ni lazima sehemu aliyokuwepo ingeandamwa kwa risasi. Hakutaka kuwa mzembe. Alipiga hatua mbili kubwa na kuwa mbali na pale alipokuwa amejificha.
Kuhama maficho yake kulimsaidia, kwani hazikupita hata sekunde 3 risasi zilianza kurindima kwa fujo. Hiyo kwake ilikuwa ni alama ya ushindi, kwa sababu aliweza kuona ni pande zipi walikuwepo wale wapiganaji, naye akaungurumisha risasi 6 mfululizo kuelekea walipokuwa wale wapiganaji waliokuwa wakiwinda roho yake. Sauti za malalamiko zilisikika na alijua amefanikiwa kuwapunguza wawili watatu na kuvuruga utulivu wa ficho lao. Kwa namna yalivyokuwa amewashambulia, alijua hawataweza kubaki kwenye maficho yao. Hawa wajinga, ngoja niwafyatulie waya wa umeme, Zedi alisema huku akijiangusha chini na kuanza kutambaa kwa kuweka chini viwiko vya mikono yake, huku viganja vyake vikiwa vimekumbatia vyema silaha yake. Alitambaa huku masikio yake yakiwa makini kusikiliza uelekeo wa vishindo vya adui zake ambao walikuwa wakihangaika kutafuta maficho ili waweze kumkabili mtu aliyekuwa akiwashambulia. Aliendelea kutambaa na kufuata uelekeo ambao alisikia vishindo vya baadhi ya wapiganaji vilielekea, akiwa makini na kila hatua aliyokuwa akipiga kwenye nyasi ndefu ambazo hazikumpa shida ya kufanya alichokuwa anakifanya wakati huo. Utegaji wa windo lake ulimfikisha karibu na sehemu waliokuwepo wapiganaji zaidi ya 6 ambao walikuwa wakijadiliana cha kufanya baada ya mtu aliyekuwa akiwashambulia kusitisha mashambulizi. Aliwaona namna walivyokuwa wakisimama na kuangalia upande wa pili wa barabara na kurudi kulala chini huku wakiwa hawaelewi cha kufanya. Kwa umakini mkubwa aliinuka taratibu na kupiga goti moja chini. Akaiweka vyema silaha yake na kumlenga jamaa mmoja ambaye alikuwa ameinuka na kurefusha shingo yake ili kujaribu kuangalia wenzake walikuwa upande gani ambao mshambuliaji angelitokea. Aliacha risasi moja iliyoenda kutoka kichwani na kumsukuma umbali wa mita 1 kutoka walipokuwa wenzake ambao kwa mshituko walijikuta wakiinuka ili kukimbia. Lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kupiga hatua zaidi ya 2. Risasi ziliwachakaza bila huruma na ndani ya dakika moja wote walikuwa wakielea kuelekea mbinguni, huku miili yao ikibaki msituni tayari kwa kitoweo cha fisi na wanyama wengine wa mwituni. Zedi aliinuka haraka baada ya kuhakikisha hakuna mwingine aliyekuwa hai. Akaitupa bunduki yake pembeni baada ya kuwa haina risasi, kisha akachukua bastola yake na kuhama eneo kwa kukimbia kama swala anayepita kwenye nyasi ndefu. Alihakikisha mbio zake zinakuwa na kasi kubwa ili kuwachanganya ambao wangelikuwa wanamfuatilia ukimbiaji wake. Akiwa anahangaika kutafuta maficho mengine, masikio yake alisikia miluzi mfululizo huku vishindo vikihama kutoka kandoni mwa barabara na kuhamia barabarani. Bahati yenu mmeamua kurudi nyuma, alijisemea huku akisimama na kuangalia barabarani ambako kulikuwa na kundi la wapiganaji ambao walikuwa wakikimbia baada ya dhahama kuwakumba. Donga, nitakutafuta wakati mwingine uniambie kwa nini unawaponza wenzako, Zedi alisema huku akisonya, na bila kusubiri zaidi alikimbia na kurejea barabarani, kisha akakimbilia upande mwingine wa barabara. Yaani alihama upande wa kulia na kwenda kushoto, kisha akaanza kukimbia pembezoni mwa barabara kuelekea Kilwa ambako kulikuwa na kambi ya walinda amani kutoka Tanzania. Alikimbia huku akiwa makini asije kunasa kwenye mtego na kuishia kwa mateka. Wakati wote begi lilikuwa mgongoni na hakulishusha. Zedi alikimbia umbali wa kilomita 9.5 na alikuwa amebakiza kilomita 6 kufika ilipokuwa kambi ya walinda amani. Sauti za mirindimo ya risasi zilimfanya asimame kwa dakika moja ili aweze kujua zilitokea upande gani. Ni kwenye hii barabara, aliwaza huku akihema kwa nguvu kuruhusu mapigo ya moyo yaende sawa baada ya kuwa amekimbia umbali mrefu. Itakuwa Kuredo na wenzake wamevamiwa barabarani, aliwaza huku akianza kupiga hatua kusonga mbele kuliko kuwa kunasikika sauti za risasi. Alitembea huku akiwa makini na alifungua milango yake yote ya fahamu ili iwe rahisi kwake kuhisi lolote wakati wowote. Wakati alipokuwa akizidi kukaribia kwenye uwanja wa vita, aligundua jambo. Kulikuwa na aina mbili tofauti za silaha zilizokuwa zikitumika kwenye mapambano. Kulikuwa na mlio wa AK-47 na kulikuwa na mlio wa Uzi 16 kutoka China, ikiwa ni silaha ambayo haijadhihinishwa na sheria za kimataifa.
ili kutumika katika vita. Alizitambua aina hizo kwa kutofautisha milio ya sauti zake kila risasi ilipotoka. Kwa tofauti hiyo, aliweza kubashiri upande ambao kulikuwa na walikuwa wakitumia AK-47 na upande wa waliotumia Uzi 16. Wenye bunduki ya Uzi hawazidi watatu na wenye AK-47 nao nafikiri wapo hawafiki watano, aliwaza huku akiendelea kukaribia eneo la tukio. Milio ya risasi ilikuwa ikimjulisha kuhusu idadi ya watu waliokuwa wakitupiana risasi, na hapo akajikuta akiuliza swali ambalo hapakuwa na wa kumjibu. Credo na wenzake wote walikuwa na AK-47 na walikuwa 16 au 15 idadi yao. Kwa nini zinasikika bunduki nne pekee? Au wengine risasi zimekwisha? Alijiuliza huku akiwa hatua chache kufika eneo lililokuwa limegeuzwa uwanja wa mapambano. Wale wenye AK-47 walikuwa upande wa kushoto kwake na wenye Uzi 16 walikuwa upande wa kulia wakiwa kwenye vichaka vilivyokuwa pembezoni mwa barabara. Gari ilikuwa imetelekezwa barabarani ikiunguruma. Zedi aliamua kuingilia ugomvi ule kwa namna ya kimya kimya. Hakutaka kutumia bastola kwa sababu hakujua idadi ya wale wenye Uzi 16 ambao aliamini walivamia gari la Credo. Alitaka kuvamia kwa kutokea nyuma yao, kisha atajua silaha gani ya kutumia kulingana na idadi yao. Kwa kasi alivuka barabara na kwa upande ambao zilitokea sauti za Uzi 16. Kisha alikimbia kwenda mbele hadi alipoanza kusikia sauti za risasi nyuma yake. Aligeuka na kurudi nyuma kwa kufuata uelekeo wa sauti za milipuko ya bunduki, huku akiomba mapambano yasikome ili aendelee kusikia sauti na kufuata uelekeo sahihi. Maombi yake ni kama yalikubaliwa. Risasi ziliendelea kurindima huku akizidi kukaribia walipokuwa jamaa walikuwa wakirushiana risasi. Alifanikiwa kuwaona watu wanne wakiwa wamelala juu ya kifusi cha udongo uliokuwa pembezoni mwa barabara ya vumbi. Wale jamaa walitumia kifusi kile kama ngao yao ya kujikinga na risasi zilizokuwa zikiwaelekea. Zedi alikuwa na machaguo mawili kwa wakati mmoja. Kwa namna walivyokuwa, angeliweza kutumia bastola na kuwamaliza kirahisi pia. Angeliweza pia kutumia kisu kuwashambulia. Akiwa bado anawaza njia rahisi na yenye mafanikio ya haraka, alishangaa akipigwa kabali matata iliyomfanya ashindwe kupumua kwa sekunde kadhaa. Shit! Alijikuta akiropoka huku akijilaumu kwa kushindwa kwa makini wakati alipowaza akikaribia eneo lile. Alijilaumu zaidi kwa kushindwa kufungua mlango wa sita fahamu. Licha ya kujilaumu, lakini alikuwa akifanya jitihada za kujinasua kwenye roba aliyopigwa huku akivutiwa kwenye nyasi kwa kasi, na aliyemvamia alianza kuongea lugha ambayo hakuielewa. Wale walikuwa wakirusha risasi waligeuka na kutazama kilichokuwa kikiendelea nyuma yao, na kisha walimpa maelekezo yule mpiganaji kabali. Walimpa maelekezo yule mpigaji wa kabali. Wao wakaendelea kulala nyuma ya kifusi. Zedi Wimba alivutwa kurudi nyuma huku kabali ikiwa imekaa vyema shingoni mwake. Nikizubaa huyu bwege atanifanya kitu mbaya, aliwaza huku akivuta mpini wa kisu chake, na kilipojaa vyema kwenye kiganja chake alishika anavyoona inafaa, kisha akakisukuma pigo la nyuma na kikajaa kwenye paja la mpigaji wa kabali ambaye alishindwa kuvumilia. Akamwachia huku akipiga kelele nyingi zisizo na msaada. Wakati mpiga kabali akipiga makelele na kurukaruka, Zedi alikuwa anafyatua kilindi cha usalama wa bastola yake na kuvurumisha risasi kuelekea wale jamaa wanne waliokuwa juu ya vifusi. Alifanya vile kwa kuwa alijua akichelewa angalau sekunde 5 angewachakaza kwa risasi na wale jamaa. Angechakazwa kwa risasi na wale jamaa. Sekunde 30 zilitosha kuwalaza usingizi wa sekunde 30 tu zilitosha kuwalaza usingizi wa milele. Akaachana nao na kumgeukia yule jamaa aliyekuwa akilia kama mtoto, huku mpini wa kisu ukiwa umesimama pajani kwake. Mnafurahia kuua ila hamtaki kuuawa. Mnatesa wenzenu lakini ninyi hamtaki kuteswa hata kidogo, Zedi alimwambia yule jamaa huku akimsindikiza teke zito lililombwaga chini mithili ya ng'ombe machinjioni. Hakutaka kupoteza muda sehemu na yule jamaa. Alimfuata kwa kasi na kumvurumishia ngumi nyingi hadi alipohakikisha jamaa ametepeta.
Akashika mpini wa kisu na kukivuta kwa nguvu bila kujali kelele alizokuwa akipiga yule jamaa. Hivi ndivyo wenzenu husikia maumivu mnapokuwa mnawachinja kama kuku, Zedi alisema huku akipitisha kisu shingoni kwa yule jamaa bila huruma. Hakujali damu zilizokuwa zikimrukia wala hakuona tabu nguo zake kuchafuka kwa damu ya dhalimu. Alichojali wakati huo ni kuhakikisha yule jamaa anapitia maumivu hadi wakati wa kukata roho. Alichotaka ndicho alichokifanya. Jamaa alitulia huku jeraha kubwa shingoni likiendelea kumwaga damu yake. Siku nyingine usipende kuvizia watu usiowajua, alisema huku akifuta kisu chake kwa kupitisha kwenye mavazi ya mtu ambaye hakuwa na uhai wakati huo. Alipohakikisha kisu chake kimekuwa kama alivyotaka, alikirejesha kwenye ala yake, kisha akaenda kusimama kwenye kifusi kilichokuwa pembeni kidogo ya kile kile kilichokuwa kikitumiwa na wapiganaji wa kundi ambalo hakulifahamu hadi wakati huo. Macho yake alielekeza kule zilikokuwa zikitokea risasi za AK-47. Utulivu mkubwa ulikuwa upande huo na hakukuonekana dalili yoyote ya kiumbe hai. Kuna usalama kweli? Alijiuliza huku akianza kupiga hatua kuelekea kwenye gari iliyokuwa ikiunguruma. Alifikia na kuizunguka kwa umakini huku akishuhudia namna matundu mengi ya risasi yakiwa kila pande. Hawa jamaa alijiuliza huku akidandia nyuma ya ile gari na kujivuta juu. Macho yake yalishuhudia vijana wanne wakiwa wamelala kwenye dimbwi la damu dhahiri, wakionekana kuwa hawana uhai. Hii ilikuwa ni ambush, alijisemea huku akishuka chini na kusimama eneo lililokuwa na utulivu mkubwa. Zedi alianza kupiga mluzi kwa namna ambayo aliamini ni vijana wake pekee ambao wangeliweza kuelewa. Alipiga kwa kurudia rudia zaidi ya mara tatu, kisha akakaa kimya huku akihama kutoka pale alipopiga mluzi na kuhamia upande mwingine, macho na akili vikiwa tayari kwa lolote. Dakika mbili zilikatika bila kupata majibu aliyohisi atayapata baada ya mluzi kuwafikia walengwa, lakini hakujibiwa na ukimya uliendelea kutamalaki. Aliguna huku akirudia kupiga aina nyingine ya mluzi ambao ulikuwa ni ishara nyingine kwa ambao waliutambua. Alipokata mluzi alihama tena na kuchukua nafasi upande mwingine, huku bastola yake ikiwa mkononi tayari kwa lolote. Dakika 3 na sekunde kadhaa zilikatika huku akiwa bado hajapata majibu. Alianza kuingiwa na wasiwasi na huzuni baada ya kuhisi kuna tukio baya litakuwa limewakuta wenzake. Alisonya huku akitaka kuanza kukimbia kuelekea kwenye kambi ya walinda amani ambayo ilikuwa umbali wa kilomita 5 kutoka alipokuwa. Alipiga hatua moja na hatua ya pili alisimama na kugeuka haraka huku bastola akiwa tayari ameiweka tayari kwa ajili ya kucheua risasi. Ni sisi! Sauti ilisikika hatua 5 mbele yake. Alishusha pumzi baada ya kuifahamu sauti ya Credo. Mbona mpo wachache, wengine wapo wapi? Alimuuliza huku akiangaza huko na huko kwa kudhani wengine wapo mbali nao. Hawapo, wametekwa, Credo alijibu huku akiwa ameinamisha sura yake. Wametekwa kivipi? Zedi aliuliza huku akili ikianza kumzunguka kwa kasi na asijue cha kufanya. Nikiwa najaribu kukwepa shimo lililokuwa barabarani, nikashangaa tairi moja ikiwa inatoa sauti ya kupasuka. Nikasimamisha gari huku upande mmoja wa gari ukiwa umeinama baada ya tairi kuwa halina upepo. Ilipasuka kabisa. Credo aliongea huku akihangaika kuvaa mkanda wa bunduki yake. Tukiwa hatuelewi cha kufanya, ghafla risasi zikaanza kumiminiwa kama njugu hivi. Nikapaza sauti ya kuwataka watu wote wawahi kushuka na kukimbilia pembezoni mwa barabara, kwa sababu waliokuwa wakitushambulia walikuwa mbele yetu na walitufuata kwa kasi, na silaha zao zilikuwa na uwezo kuliko silaha zetu. Kwa bahati mbaya kumbe ulikuwa ni mtego. Nyuma yetu kulikuwa na kundi kubwa la wapiganaji na waliwaweka chini ya ulinzi wote waliokuwa wakikimbia kurudi nyuma. Credo alimaliza maelezo yake. Kwa hiyo nyie mliponaje? Zedi alimuuliza. Hawa ndio walionishitua wakati na mimi nikitaka kukimbilia nyuma. Wao waliwahi kushuka kwa kuwa waliruka kabla ya gari haijasimama vizuri. Hivyo wakawahi upande wa mbele huku wakiniita. Tulikimbilia mbali kidogo ili kukwepa kutekwa. Wakati tunarudi tulishuhudia wenzetu wakipakizwa kwenye gari ambayo haikuwa mbali na hapa.
Tulipojaribu kushambulia, baadhi ya watekaji walishuka na kuanza kujibu mashambulizi. Pengine ndio hao uliowazimisha, Credo alijibu. Zedi Wimba alitikisa kichwa chake kwa masikitiko, kisha akainua kichwa chake na kusema, naombeni tuelekee kwenye kambi ya walinda amani. Kukipambazuka tutakuwa na jambo la kuamua, Zedi alisema huku akianza kupiga hatua kusonga mbele. Wenzake nao walifuata huku ukimya ukiwa ni sehemu ya safari yao ya zaidi ya kilomita 5.5. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, mji wa kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 7 tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.